Ibada za kipekee kuanzia siku ya Jumanne na tulihudumiwa na baba hapa. Wangapi mlikuwepo Jumanne, mliona kitu kilitokea? Tumshangilie Bwana kwa sababu kuna mambo yetu Bwana ameyajibu leo. Haleluya. Tulikuwa na kipindi kizuri sana. Baba alisimama hapa tangu alikopanda mpaka saa 11. Haleluya. Na alienda stage ya kwanza, stage ya pili na stage ya tatu. Kwa hiyo tuliomba kwa ajili ya watoto wetu na tunaamini ushindi ni mkubwa. Kwa wewe ambao kuwepo, waliokuwepo, tulikuwa tuna kitu kinaitwa sadaka kwa ajili ya kuambatanisha kwenye madhabahu juu ya watoto wetu, kuweka ulinzi dhidi yao. Kwa hiyo na wewe ambao haukuwepo na ulitamani ushiriki baraka hizi na haukujiandaa, hakikisha Jumapili unakuja kujikonekti na hiyo sadaka yako. Unajua ulinzi ni mzuri sana. Tukiangalia hata kwa Hajiri, kitu alifanya ni kitu kibaya sana. Wazazi wengi huwa tunaombea watoto wetu kwenye matatizo yao, yaani tunagusa pointi za shida zao, lakini Mungu hakutuita hivyo. Anataka tuombee watoto wawe bora. Kwa hiyo unapoomba ukijua kwamba mtoto wangu ni mwizi, unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utamlaani. Tumeona hata kwa Yakobo. Yakobo wakati anagawa baraka, aligawa zile baraka kwa njia ya matatizo ya watoto wao. Haleluya. Tunaona alivyomlaani Simeoni na Lawi, alivyomlaani Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza umeruka mpaka kama maji, umelala kitanda cha baba yako. Haleluya. Yaani ni laana ambayo imetokana na tatizo la mtoto. Haleluya. Lakini labda Yakobo angejikumbuka yeye alikuwa nani akiwa mdogo, angebariki watoto wake. Kwa sababu tunaona kwamba ye mwenyewe aliiba uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake na akaenda akachukua baraka za ndugu yake. Haleluya.
Amen.
Sasa sisi tunapojifunza leo, tunatamani unapokuja mbele za Bwana, mwambie Mungu unataka mtoto wako aweje. Hata kama ameshaharibika, wewe njoo mbele za Bwana, zungumza na Bwana juu ya mwanao, mwambie Bwana, huyu mtoto wangu ni mzuri sana, anafaa sana, ninaomba Bwana umbadilishe, lakini natamka baraka kama mama juu ya mtoto wangu, natamka baraka kama baba juu ya mtoto wangu.
Hallelujah. Amen.
Utashangaa jinsi moyo wako utakuwa na furaha wakati unamwombea.
Amen.
Kitu chochote kibaya ukikiombea Mzee Raymond, lazima utakiombea na hasira.
Kabisa.
Si ni kweli?
Kabisa kabisa.
Yakobo anatoa laana badala ya baraka kwa wanaye. Waliokuwa wema aliwapa sawasawa na wema wao, waliokuwa waovu aliwatamkia. Laiti kama angepata utulivu, angewatamkia baraka. Leo tunatembelea ile laana aliyokuwa anaizungumza Yakobo kwa ajili ya watoto wake. Haleluya. Hivyo hivyo na Hajiri amemlaza mtoto kwenye kijiti, anasema nisije nikamuona mtoto wangu akifa. Amesahau yule malaika aliyemtokea wakati anampa taarifa kwamba hapo tumbo lako lina mimba ya mtoto mwanaume na huyo mtoto atakuwa mkuu. Haleluya.
Amen.
Akasahau baada ya tatizo kutokea. Watu wengi tunaomba kulingana na matatizo yetu. Haleluya. Ukiomba hata sisi wanawake, Mungu, mume wangu hajatulia, naomba ubadilishe mume wangu. Yaani utaomba una hasira, hautaomba. Haleluya.
Amen.
Lakini ukija mbele za Bwana inaitwa polite language.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Yeah.
Sijamjua Joakimu ni nani. Haleluya.
Amen.
Lakini tangu nimejua nimemwelewa.
Amina kubwa.
Sasa hivi yani nabonyeza, najua pa kumshika. Haleluya.
Amen.
Hivyo hivyo tunapokuja mbele za Bwana tuwe na lugha. Haleluya.
Amen.
Anasema nisimuone mwanangu akifa, anamtupa pale, yeye anaenda mbele. Maombi ya mtoto yakamuinua Mungu kule aliko, maana Mungu anakumbuka waliagana pale kwamba pamoja na kiriba kimeisha, pamoja na mkate umeisha, lakini Mungu anaangalia agano lake apate kulitimiza.
Amen. Yes. Thank you, Jesus.
Sasa waza kama umeweka agano kwenye madhabahu alafu Mungu asikutendee, haiwezekani.
Haiwezekani. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kimeisha kwa Hajiri. Haoni njia tena, haoni wanakoelekea, ni sawa uko katikati ya bahari alafu pale ndo unaenda Zanzibar hivyo. Kuna mahali tunaomba mpaka unaomba tena, kwamba unawaza hivi hapa tukianguka, sijui kuogelea, maboya yenyewe ukiyachungulia yamefungwa. Sasa unajiuliza hao watu watajiyafungua saa ngapi? Haleluya.
Amen.
Ndivyo hivyo mioyo yetu ilivyo. Tunaweza kufanya, lakini tumefungia vitu ambavyo vingeweza kutusaidia. Haleluya. Huko kwenye ndege ukabinti kanakueleza tatizo likitokea milango ni minne, ukitokea hapa hapa hapa, chini ya kiti chako ndio hata hilo boya lenyewe hujui lipo au halipo, na hatujaelekezwa unabonyezaje ulitoe, huo muda unaupata saa ngapi? Mimi nikajiuliza kwa nini tunapoingia tusivae kabisa, si ndio maveda? Tuvae kabisa, ikitokea basi tujue jinsi ya kuchimba. Haleluya.
Amen.
Vipi mzee Mwakalinga, situngevaa kabisa, lakini unaelekezwa. Ndivyo Mungu anavyotuelekeza juu ya watoto wetu kwamba tutamke baraka, tutamke ulinzi, tuwaweke mbele zake ili Mungu ashughulike nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa niambie maombi ya Hajiri kwamba nimweke mtoto nisimuone akifa. Yeye anaondoka, anaenda anakaa mbali, anasubiri afe aje amchimbie shimo, amzike, aweke alama. Lakini kumbe Mungu alikuwa anamwangalia Hajiri.
Amen.
Ana uwezo wa kutamka, ana uwezo wa kufanya jambo na likatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtoto ni taifa. Mungu anakumbuka agano lake, anamuita Hajiri, una nini wewe? Kwenye ile Mwanzo 21 anamwambia niko hapa.
Yes.
Sasa Mungu anamwambia nimesikia maombi ya kijana, nenda kamchukue.
Amen.
Alipomshika tu kijana, macho yake Hajiri yakafunguliwa. Kumbe tunapowaweka vijana wetu mbele za Bwana, Mungu anatufunua macho ya kuangalia vizuri, kutembea nao, kuwaelewa watoto wetu.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo mimi, njoo Edina, leo mimi nisipokaa karibu na watoto wangu, hawa watoto sitamjua tabia ya huyu. Haleluya. Huyu hata kama anachukuliwaga na bajaji, anaenda anafanywa kitu kibaya, kwa ukali wako atakueleza. Lakini mapenzi ya mimi na huyu Edina, atakuja atanieleza, ndo mwanangu sasa hapa, mama, yule dereva yule leo amenishika hivi, leo amenishika ziwa. Hapo mama utapata alert mapema. Haleluya.
Yes.
Lakini mtoto anakuja anataka kuongea na wewe, unasemaje? Mtoto anashtuka. Vile vyombo umeshaosha? Mtoto anaona hapa kumbe niko vitani. Haleluya.
Amen.
Tunapaswa tuwaeleze wazazi ndani ya kanisa na nje ya kanisa kwamba tunawapoteza watoto wetu sisi
Amen.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Mdogo akamwambia baba yake, "Baba,
"Baba, nipe sehemu ya mali
nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake.
Akawagaia vitu vyake.
Hata baada ya siku si nyingi,
Baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
mdogo yule akakusanya mali zake zote,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akaondoka, akasafiri, akaenda nchi ya mbali.
akaitapanya mali yake, akaitapanya mali zake, akazitapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo watu wazima wameelewa kwa nini yule mdogo aliondoka nyumbani na kwa nini alitapanya mali zake. Kwa sababu ukisoma historia ya huyu baba, hakuwafundisha watoto wake kabla hajawapa ule urithi. Angemweleza madhara ya ule urithi na uzuri wa ule urithi na jinsi gani anaweza kutumia urithi wake ukaongeza faida juu ya ule urithi. Leo tumeharibu watoto wetu. Leo tukimwambia Imelda leo kitu fulani ni cha kwako, mtoto hatasoma tena. Anawaza tayari nina nyumba, tayari nina gari, tayari nina viwanja, tayari nina akaunti benki. Na akaunti umemtajia. Kuna shule hapo. Tunapunguza vitu kwa watoto.
Yes.
Ndio dada Ana, si ni kweli? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu apandacho mtu ndicho atavuna.
Kabisa.
Leo watoto wetu wana uhakika wa maisha. Lakini mtoto akijua hapa nimeambiwa kwamba hivi vitu ni vyangu na mke wangu, vya kwenu vinapatikana kwenye elimu yako. Nakwambia mtoto atakomaa kusoma. Mtoto atajua hapa sinapo hata ile sheli mzee wangu. Haleluya.
Amen.
Sina chochote hapa.
Amen.
Natakiwa nifanye bidii. Atakomaa. Angalia madhara ya huyu mtoto baada ya kupewa haki zake. Ndio ile sasa hakuna tena kusoma, hakuna tena kuangalia vitu vya baba yake ambavyo anajua si vyake, hakuna tena kulinda mali ya familia. Tayari ameshahakikishiwa maisha anayo mkononi. Kwa nini asikimbie ovyo?
Say.
Haleluya.
Amen.
Anaenda huko hajui jinsi ya kutumia pesa.
Say.
Walaji wa pesa wapo. Haleluya.
Amen.
Hata mimi kama hujui alafu sijui hela ulipotoa ukawa unanirushia tu kwenye akaunti yangu, mimi sinazipokea.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo walaji wa pesa wanasema anasa.
Amen.
Ina maana alikuwa anatia heshima baa. Laki si pesa baa. Kwa hiyo anaenda akiwa zaidi ya laki. Haleluya.
Amen.
Anakaa juu ya stuli ndefu. Wape hawa wote. Watu wanakula na kunywa. Anaingia mahali anasema hapa, nyinyi wote hapa njoni, milioni milioni. Hajui kwamba zile pesa zitaisha. Si zipo? Haziingii bali zinatoka. Tuwajenge watoto wetu katika msingi. Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kwa sababu tunataka tuwainue watoto wetu mbele za Bwana.
Amen.
Sisi tuliomba, lakini Baba amesema leo tena anaendelea na hili somo.
Hallelujah.
Kwa hiyo mimi napita hapo kama pitaji tu, lakini yuko atakayeweka msingi.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunasubiri ule msingi ambao tutatembea nao kupitia baraka zake, kwa sababu baraka zinatoka mkononi mwa Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona Yakobo alipoletewa Manase na Efraimu aliwaekea mikono, akageuza wa kushoto akaweka kulia na wa kulia akaweka kushoto.
Amen.
Ikawa baya machoni pa Yusufu, lakini hakujua kwamba baba yake anamaanisha nini. Haleluya.
Amen.
Yaani anaingiza roho ya kurithi kwa wale watoto, kama yeye ambavyo alimuovertake kaka yake, na yeye anamuovertake Manase na Efraimu, anawageuza. Ndio ujue hivi vitu vinaenda na roho za
Walakini.
Sasa usishike, ondoka tu hapa kama tunafagia tu vitu. Haleluya. Tunataka tuzae vitu. Haleluya. Product zetu ziwe bora. Haleluya. Visiwe kama vile malosheni sasa hivi, kuna cha usiku, kuna cha mchana, kuna cha sijui saa ngapi. Yaani tunatembea tunateswa tu. Pesa zetu zinachukuliwa. Halafu hamna chochote. Anacheka tu mwenye product zake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tujaribu kutengeneza hawa watoto. Tusizae zile product ambazo hazina matokeo. Watoto wetu tunataka tupate matokeo yao. Haleluya.
Amen.
Alipomaliza mali ndio anawaza kwamba sasa nirudi kwa baba. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanaokula
Baada ya kumaliza vyote, anakumbuka nyumbani kwao, watumishi wangapi walioko kwa baba yangu wanakula na kusaza. Ehe.
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa mimi juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako, nifanye
ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
kuwa kama mmoja wa watumishi wako. Hiyo sala tunayo Romani. Tulikuwa nimekosa mimi, nimekosa sana, ndio maana nakuomba Maria, nimeshasahau Bikira Maria na Yosefu. Ehe. Kwa hiyo hii sala ndio imetokea. Haleluya.
Amen.
Kwamba watu mwanao anaporudi anarudije? Baba una moyo wa msamaha. Mama una moyo wa msamaha kwa mwanao. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunaambiwa watoto wetu lazima tujue taratibu zao. Umjue mwanao ana tabia gani, anapenda nini, watoto wako wanapenda nini. Haleluya.
Amen.
Hapa nikimuinua mtu mmoja tu anaweza nikamuuliza, vipi mwanao anapenda nini? Hakuna. Mimi mwanangu Imelda yule pale, akirudi, amerudi shule likizo, yule pale. Simama Imelda. Imelda simama. Amerudi shule, amenipikia huyo. Jana ndo nimewasaidia kupika.
Amen.
Jana. Na wamepeana zamu na Lari. Haleluya.
Amen.
Wanapika. Kwa nini? Nimeona nilikopita mimi, watoto wangu wasipite. Naenda form 1 sijui kufua hata chupi, sijui kuoga vizuri mimi. Nikajua kumbe Mungu alinifundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajifunza. Kwa hiyo leo watoto wangu sitaki wawe kama mimi.
Amen.
Anajua kufua, anajua kupika, anajua kazi zote. Haleluya.
Amen.
Huyo Peter na Stide. Stide hapa anakupikia chakula mpaka unajilamba vidole.
Amen.
Yeye alikuwa ni yuko karibu na mimi jikoni. Kuna watoto wanapenda kukaa jikoni. Stide ni mmoja wao. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi ni mpishi mzuri sana.
Amina.
Kwa nini? Mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Amina kubwa sana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu tunapokaa na watoto wetu wanaona nini kwetu? Wanachokiona ndio wanakiishi. Anakuona mama uko huko tu, hueleweki. Umetoka usiku, umerudi usiku. Mimi nilisoma na binti mmoja. Yule binti mama yake ni mwimba taarabu. Baba yake ni dereva wa magari, alikuwa Scandinavia zamani zile. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yule binti anakuambia mimi nikirudi likizo nisirudi. Hao wazazi hata siwajui. Nikiwaona hivi nimebahatika hiyo saa 10 wameingia chumbani, yaani Nilikuwa nao. Sikuwa mchungaji, sikuwa nini, lakini nilikuwa tunataka kumjua. Haleluya.
Amen.
Akaniambia, mimi mama yangu mwimba taarabu, anarudi karibia asubuhi na anaondoka usiku, yaani sisi tukirudi shule hayupo. Kwa hiyo nyumba tumelelewa na mama yetu mdogo, mdogo wake na mama yao ndio amewalea. Na mama yetu mdogo ni mshikaji tu. Kwa hiyo sisi tunatoka zetu, mzazi hafuatilii mtoto, hajui watoto wanaishije, hajui wanakula nini. Yeye ameacha hela, biashara imeisha, mradi watoto wale. Haleluya. Kwa hiyo tabia, mazingira wale watoto walikulia wameharibika kwa sababu ya mazingira waliokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Na mwingine alikuwa anaanguka mapepo kila mara. Kitanda changu hichi cha kwa bega yangu hii hapa kwa chini, yeye kwa hapa. Sasa ikifika muda wa kuanguka, unasikia nasikia harufu ya mafuta taa, mafuta taa. Ukishasikia hivyo ujue tayari. Kwa hiyo tumefika, nimeshajua, naogopa sasa. Nikakaa nikamuuliza, wewe shida yako ni nini? Mbona unaanguka anguka? Anakimbia, unajua mpaka mabweni ya wanaume wanatoka wanamkimbiza, wanaenda kumkamatia kule Kilala kumrudisha shule. Ndio ikabidi anieleze. Alikuwa na akili sana shuleni, lakini shetani akachukua akili zake. Rafiki yake wa karibu ndio akawa anaongoza darasani, yeye akaanza kushika nafasi ya mwenzie. Watoto, haleluya, na mazingira waliokuwa nayo, dini zetu tulizokuwa nazo ndio zilisababisha yule binti mpaka sisi tunamaliza, yule binti aliachia shule form 2. Hawezi kusoma, kila saa anaanguka, anakimbizwa. Atasoma huyo mtoto? Kwa hiyo tunawapangia nini watoto wetu? Ndio maana tunaposema omba maanisha, unatakiwa umaanishe, sio utafune ulimi, sio umuonyeshe mtu kwamba unaomba. Hii ni kwa ajili yako. Uwe una mtoto, uwe hauna mtoto, ombea hata washangazi yako basi. Ombea atakayezaliwa kesho kwenye tumbo lako. Ili tumuone Mungu, tunahitaji kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Sadaka ambazo tumeitishwa leo ni kwa ajili ya kuweka ulinzi juu ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kuna watu hawajachukulia hiyo serious, kwa sababu wameweka mazingira au kikomo au limiti kwamba mimi sina hela. Hivi nikuulize swali, ukisema mimi sivuki hapa, utavuka? Ukisema sitaki kuamka, utaamka? Ndivyo hivyo hivyo na sadaka, kwamba tumeambiwa nimwekee mwanangu sadaka kwa ajili ya uzao wake, alafu ukachukua ile sadaka ukamaanisha mbele za Bwana, ukaileta mbele za Bwana. Kwa nini ulinzi usiwe juu ya mwanao? Ni agano, agano lililomlinda mtoto wa ajili ambaye ni Ishmaeli, leo ni baba wa Waarabu wote kule. Ni kwa ajili ya agano la kwamba Mungu aliweka agano na baba yake kwamba na mwanao huyu naye nitambariki. Pamoja baraka hizi hazikumpasa, lakini mathalan ametoka kwenye kiuno chako. Usianze kusema huyu mtoto sijui wa nani, huyu mtoto wa kambo, huyu mtoto nilimzaa hanaga baba, huyu mtoto nalichukia, kwanza liliniharibia shule. Na kwa unawafanya nini hao watoto? Hebu ona yule mtoto ana nafasi mbele za Mungu. Tatizo lako lisimfanye mtoto akose baraka za Mungu. Hiyo ni wewe na Mungu, haimuhusu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi zako ulizozaa na mjomba wako ni za kwako. Kwa hiyo yule mtoto mlee vizuri na mlete mbele za Bwana afanyike.
Nyosha mikono yako juu, funga macho.
Haleluya. Sikia, kaa tu. Unajua favor zingine ni za hapo kwa hapo. Mimi najivunia wakati huu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo umezaa na mjomba wako, yule mtoto hana kosa. Hana kosa. Ni uroho wako uliokusababisha uzae na mjomba wako. Leo Zimehamahama hivi. Ule wimbo wa kwanza ule. Haleluya. Ramani zinahama. Mtoto wako unapoweka kisirani ndani yake, huyo mtoto utampenda? Mimi nisipompenda mtumishi hapa, nitamfanyaje? Sasa akitokea mbele yangu mimi saa zote nina hasira naye. Ndivyo kwa watoto wetu. Tunashindwa kuwapa mapenzi watoto kwa sababu ndani yetu tumejawa hasira kwa sababu ya yule mtoto jinsi ulivyompata. Haleluya. Hebu niambie, kwa nini tunawatesa watoto? Mtoto anakosa. Leo Hajiri hasira za kuzaa na mume wa mtu, anamtupa mtoto wake. Kwanza mwenyewe angalia nilivyofukuzwa kama mbwa, alafu na wewe unakuja kunipa mzigo tu hapa. Bora ufe, muda umeisha, sina cha kukupa, tunakoelekea sipaoni, kwa hiyo kufa. Ndivyo wazazi wa leo, uongo. Ndio hasira iliyokuwa ndani ya Hajiri, hakuwa na kingine. Lakini laiti kama angejua kile ambacho malaika alimweleza, angemweka mtoto wake mbele za Bwana. Kwa sababu hata malaika aliyetumwa na Mungu, tumia basi hilo andiko ili umpende huyo mtoto uliozaa na baba yako mdogo. Si upo hapa? Na dhamira yako inakushtaki. Umpende kupitia ile andiko kwamba malaika alipomtokea Hajiri wakati anamkimbia bibi yake kwenye Mwanzo ile 16 au 17, akamwambia rudi ukanyenyekee kwa bibi yako, maana hapo ulipo una mimba na huyu mtoto atakuwa mkuu, ataitwa Ishmaeli. Haleluya. Umebeba mtoto mwanaume, malaika anamwambia. Kwani malaika hakujua kwamba huyo mtoto amezaa na mume wa mtu? Si alijua? Lakini kwa nini mbingu zilimuelewa kwamba na yeye atakuja kuwa taifa? Ni mtoto amezaliwa. Haleluya. Tuwapende watoto, tuwalee katika njia iwapasayo. Mlee mtoto hata kama ulikuta familia yako, mume wako tayari ana mtoto, mlee yule mtoto, mpende yule mtoto, utashangaa Mungu kitu atakufanyia kwenye maisha yako. Utainuliwa bila sababu. Nyumba yako itakuwa ya baraka bila sababu. Haleluya. Jinsi watoto wanateseka, watoto wa kambo. Alafu mtoto wako huyu ndo anatakiwa kusoma, alafu wewe takataka, nenda kachote maji. Mtoto wa mwenzio unamuita takataka. Waza ungekufa wewe na wewe ndio mtoto wako anafanywa hivyo. Huwa una saidi hizi mbili kwamba ninavyomfanyia huyu ninapanda nini kwangu au kwa huyu mtoto wangu. Kwa sababu na yeye kama hatakukuta wewe, utakufa wewe, yule mwanao atayapita yale uliyomtesa mtoto wa mwenzio. Haleluya. Tujaribu kumrudisha Mungu kwenye familia zetu. Tatizo lote linalotokea ni kwa sababu watu hamna Mungu nyumbani, mmeweka miungu. Haleluya. Ndio maana ukiangalia Raheli anaondoka na vinyago vya baba yake. Mtoto amezoea kuona baba anaabudu miungu na yeye akaviiba ili na yeye anapoelekea labda aviabudu, kwa sababu ingekuwa na nia nzuri ya kumwabudu Mungu aliye hai asingeondoka navyo, angevitupa njiani. Lakini Biblia inasema mpaka baba yao anasachi nyumba zao, yeye akachukua vinyago akakaa juu ya punda akamwambia baba yake, niko kwenye siku za wanawake, ili tu abaki na vinyago. Agano likapita pale. Yakobo akamwambia baba mkwe, kama nyumba yangu imechukua kitu chochote cha kwako, laana iwe kwangu, hasiishi huyo mtu na afe. Haleluya. Wakaweka agano kupitia chakula na chungu kilichosimamishwa. Unafikiri ni kitu kidogo hicho? Haleluya. Mtoto amelelewa vipi? Na Biblia inasema mbele ya Vizuri. Arusha ni mji mdogo, kwa hiyo unawaona kunazunguka pale pale. Haleluya. Utalia sura zao zilivyokaa, macho ni mekundu, hawana muda wa kulala, ni kunywa vile vitu vya 2000, vya 1000, viglasi vya kupima. Akipiga tepu mbili anapiga kimoja, akipiga tepu moja anapiga viwili, mpaka jioni vitoto vimekonda, havina ladha. Wazazi tupo tuliowazaa watoto, na kama wazazi hawapo, hawa hawajui nafasi zao. Upo shangazi yake hapa, uko mama yake mdogo hapa, na mimi nikiwemo. Tunatakiwa tusimame, si kwa ajili yako, hata kwa ajili ya mtoto wa mwenzio. Haleluya! Ndio maana kanisa tunaposema tuombee watoto, simama, ombea wa kwako, ombea wa wengine. Haleluya! Tusaidie hichi kizazi. Leo watoto wetu wote hawataki shule. Ameomba bodaboda, amefundishwa, akishajua tu hataki shule. Si ni kweli? Si tuko nao? Hawataki tena shule, maisha yamerahisishwa, wanapunguziwa mwendo. Tuwaongeze watoto wetu mwendo katika jina la Yesu. Barikiwa pendo. Haleluya. Tuwaongeze watoto wetu mwendo. Haleluya. Wasiishie njiani. Watoto wanakufa, vijana wanakufa, wanapotea. Leo watoto wetu wameingia hadi Freemason, watoto wadogo. Kwa nini? Tamaa. Haleluya. Kapata boyfriend, akili imehamia kwa boyfriend. Chochote anachomwambia boyfriend ndo anakisikiliza. Anamwambia twende tukajisajili. Waza ndio mwanao. Kanisa tusimame kwa ajili ya watoto wetu. Kanisa tusilale kwa ajili ya watoto wetu. Kanisa tusishangae shangae kwa ajili ya watoto wetu. Tuwainue watoto wetu mbele za Bwana. Tumwambie Bwana kwamba Mungu simama, onekana kwa ajili ya watoto wetu. Maana Biblia imesema watu wangu wakijinyenyekeza, wakiomba, Mungu atashuka. Anasema nitaiponya nchi yao ikiwemo watoto wetu. Haleluya. Wewe umezaliwaje? Jiangalie wewe. Haleluya. Na historia kidogo ya Paulina. Mpaka kufika Dar es Salaam hii, akueleze hapo katikati ilikuwaje, utalia. Ndio huyo toleo lililokuwepo sasa hivi anajitegemea kwa sababu amemjua Bwana. Haleluya. Kuna wengi hapa na wengine wanaishi hapa, walipita mapito magumu sana. Chakula kukiona ni ngumu. Wengine wanakoroga uji, kijiko ni lile ganda la limao ndio kijiko wananywa uji. Hauji hauna chochote, una chumvi. Wewe leo unatia Blue Band, unatia mpaka siagi ya karanga kwenye uji, alafu yani bado tumekaa. Tunawapa nafasi gani watoto wetu? Haleluya. Lazima tusimame na watoto wetu. Taifa linaangamia. Ukisoma Zaburi ya 72 anasemaje? Jinsi uone Daudi alivyomwombea mtoto wake Suleiman, na ilikuja kutokea kupitia maombi yake. Haleluya. Alisimama akasema, mimi nilipita vita, mwanangu asipite vita. Mimi nilikimbizwa vichakani, mtoto wangu asikimbizwe vichakani. Mimi nilikuwa nakimbia hata sijui mpaka nakula mikate ya hekalu, mpaka naambiwa utakufa, lakini kwa neema ya Bwana tukaishi. Lakini sitaki mtoto wangu apite huko. Ndio baba anayetakiwa kusimama kwa ajili ya mtoto wake, ndio mama anatakiwa asimame kwa ajili ya mtoto wake. Angalia kitu kilitokea kwa Suleiman, vyote vimeandikwa hapo.
Amen. Zaburi ya 72 mstari wa kwanza. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako,
Mungu, mpe mfalme hukumu zako,
na mwana wa mfalme haki yako.
na mwana wa mfalme haki yako.
Atawaamua watu wako kwa haki.
Atawaamua watu wako kwa haki. Ndio maana unaona ile ndogo, wale wanawake walikuja, mmoja amemlalia mwenzie mtoto, yule mwingine akamhamisha, akamhamishia hivi. Mfalme si aliamua kwa haki, akasema mlete huyu mtoto aliye Mwonea mwanaye huruma. Basi wacha tu amchukue huyu mtoto mradi abaki hai. Niwe namuona.
Amen.
Akasema huyu ndio mwenye mtoto.
Amina.
Haleluya. Ni maombi hayo.
Amen.
Akasema,
Anasema, Mungu mpe mfalme hukumu zako,
Mungu mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako.
na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki,
Atawaamua watu wako kwa haki,
na watu wako walioonewa
na watu wako walioonewa kwa hukumu.
kwa hukumu. Amen.
Ehe.
Milima itawazalia watu amani,
Milima itawazalia watu amani, na vilima navyo.
na vilima navyo kwa haki.
Sikiliza, anatamka vilima na milima, maana ndiko alikokuwa anamkimbia Sauli, anajificha. Anasema kupitia Sulemani mwanangu, hii milima niliyokuwa najificha impatie haki.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyo ndio baba anayejua kuachia mtoto wake baraka. Maliza, faster.
Anasema atawahukumu walioonewa
Atawahukumu walioonewa kwa haki, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonewa.
atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonea. Watakuogopa wakati wote
Watakuogopa wakati wote, wa kudumu jua, na wakati wa kung'aa mwezi, Kizazi hata.
wa kudumu jua, na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi. Atashuka kama mvua
Atashuka kama mvua juu ya maji yaliyokatwa, juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyweshavyo nchi.
juu ya maji yaliyokatwa, juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyweshavyo nchi. Siku zake yeye mtu mwenye haki, mtu mwenye haki.
Siku zake yeye, huku unasimama, huku unasimama. Ehe.
Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma.
Siku zake yeye, mtu mwenye haki atasitawi, na wingi wa amani, na hata mwezi utakapokoma.
Na awe na enzi toka bahari
Na hawe na enzi toka mahali hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia.
hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia. Amen.
Ehe.
Wakaao jangwani,
Unaposema amen umemaliza.
wakaao jangwani na wainame mbele zake,
Wakaao jangwani na wainame mbele zake, adui zake na walambe mavumbi.
adui zake na warambe mavumbi. Wafalme wa Tarshishi
Wafalme wa Tarshishi na visiwa na walete nini?
na visiwa na walete kodi, kodi.
Kodi.
Wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa.
Wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipato.
Naam, wafalme wote na wamsujudie, na mataifa yote wamtumikie.
Naam, wafalme wote na wamsujudie, na mataifa yote wamtumikie.
Kwa maana atamkomboa mhitaji
Kwa maana atamkomboa mhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi.
aliyapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliaye dhaifu na maskini, na nafsi ya wahitaji ataziokoa.
Atamhudumia aliye hai, dhaifu na maskini, na nafsi ya wahitaji ataziokoa.
Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu,
Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pako.
na damu yao ina thamani machoni pake. Basi na aishi,
Basi na aishi, na wampe dhahabu ya rudia hicho kisema, na wampe nini?
na wampe dhahabu ya Sheba, na wampe dhahabu, na wampe dhahabu ya Sheba,
Wampe nini? Dhahabu ya wapi?
Ya Sheba, na wamwombee daima na kumbariki.
Ehe. Na wamuombee daima. Hicho kipengele ndio nilikuwa nakitaka.
Amen.
Malkia wa Sheba kuja amebeba dhahabu.
Alikuja
Dhahabu zote za Sheba si ziliingia kwake
kabisa kabisa.
Sasa sisi tunakaaje tuwabariki watoto wetu? Nyosha mikono yako juu.